Kwa kweli taarifa hata hatujapata taarifa kwa kamili, ndio maana siwezi kutoa taarifa ambazo hazijakamilika. Naona bora muda ukifika tutajulisha tu, lakini kwa sasa naona si muda sahihi sasa hivi, kwa sababu hata hayo mambo yenyewe hayajakamilika.
Yaani bado mko kwenye mazungumzo pana shaka.
Bado kuna mazungumzo yanaendelea.
Lakini yamefikia hatua gani zaidi?
Amefikia hatua nzuri tu.
Yanga wanaonesha nia pana shaka.
Bila shaka anaonyesha nia.
Na mchezaji nia yake ikoje?
Mchezaji ni yake kucheza mpira kwa sababu ni kazi yake ile.
Na kwenda huko na yeye vipi, yu tayari?
Yeye ni mchezaji, ile ni kazi yake, ni ajira yake. Kwa hivyo yeye popote, hata Mwadui anaenda tu yeye. Sio lazima Yanga, hata Mwadui anaweza kwenda. Muhimu maslahi, na wakikubaliana basi ataenda.
Kwa hiyo sasa hivi mmebakiza nini zaidi ili kukamilisha?
Kwa kweli siwezi kusema kimebadilika nini kwa sababu kimebakisha nini, lakini ndo havijakamilika hivyo vinatakiwa vikamilike.
Lakini tuwe na matumaini kwamba msimu ujao tutamuona Yanga.
Kwa kuwa hakujakamilika anaweza akacheza timu yoyote.
Kwani
Japokuwa Yanga ndo ana asilimia kubwa, lakini anaweza kucheza timu yoyote pia.
Lakini ukiondoa Yanga kuna wengine nao wamekuwa na tamaa ya kumuhitaji.
Ni kweli.
Timu kutoka wapi, Tanzania ama nje ya nchi?
Hapa hapa Tanzania zipo timu zinamhitaji.
Na timu kubwa pia pana shaka.
Bila shaka hiyo.
Na maana hiyo unahitaji Simba na Azam.
Hapana, Azam hajawahi kumpata.
Ila Simba wamewahi kuonesha hamu.
Simba wameshawahi kuonesha nia, lakini Azam hawajawahi.
Kwa hiyo tukupe muda gani pengine mambo haya yanaweza kukamilika?
Nadhani kama siku mbili hivi utanitafuta.
Mambo yatakuwa deal done.
Itakuwa deal done.